Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 10 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ni mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Zanzibar Leo, lipo gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahalisi pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa Faridi Musa, lakini pia yupo Skudu Makudubela, pasipo kumsahau Ibrahim Bacca, na habari hii inaandika Yanga yaongeza watatu, Yanga yaongeza watatu, mabosi waitana mezani, Gamondi awapa ramani. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezo ujao ligi kuu Tanzania bara, Yanga kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ni Jumamosi ya Desemba 16 katika uwanja wa Azam Complex. Na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga Afrika anashika nafasi ya pili akicheza michezo 9, huku Azam FC anashika nafasi ya kwanza akicheza michezo 10 akishika nafasi ya kwanza, huku Simba yeye amecheza michezo 6 akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 19. Singida nafasi ya 12, nafasi ya nne, huku huyu ni Namungo FC yeye akishika nafasi ya tano akicheza michezo 12 alama 19. Linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9 wa gazeti hili. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Benchika ana dakika 360 tu Simba Sport Club, huku akitoa sare dhidi ya Jwaneng akifungwa dhidi ya kikosi cha Wydad Athletic Club akitoboa hapo fresh. Yanga Azam zijipange katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beki wa Namungo mizoka umepanda huku Kopko yashtua vipaji, yajipanga upya na malale hao Azam tunajuana huko huko. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii Spurs kuweza kupiga dhidi ya Newcastle majira ya saa 7:30 za mchana ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Rashford Baka wana jambo lao katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bares ya kubali yaishe Mashujaa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kwa mbali namuona Mwalimu Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Gamondi, tuna kazi kubwa kuweza kufuzu robo fainali, asema watamaliza na kuweza kulazimika kusaka ushindi katika mchezo yote, kitu ambacho ni kigumu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia kwa upande wa football kinawezekana. Huku habari nyingine akaandika panga Simba kuwakuta wachezaji hawa, panga la Simba kuwakuta wachezaji hawa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Ronaldo afikisha michezo 1200 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Queens pamoja na Yanga Princess, na habari hii inaandika Simba Queens yaingia fainali ngao ya jamii. Simba Queens yaingia fainali katika ngao ya jamii, na Coastal Union yaanza Mtibwa yailaza Mtibwa Sugar goli 1-0 katika dimba la Mkwakwani. Gamondi bado tuna nafasi kwenye robo fainali katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti lingine ambalo ninalo katika meza ya michezo ya Sanga TV. Sio gazeti lingine bali ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kwa upande wa Yanga Princess pamoja na Simba Queens, na habari hii inaandika Simba Queens JKT Queens fainali ngao ya jamii ya wanawake, huku Coastal Union ya chapa Kagera Sugar goli 1-0 katika dimba la Mkwakwani. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba yapigwa tena huko Morocco, yalazimishwa ushindi wa jioni wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Athletic Club, yapoteza alama 3. Benchika asema anakuja kuweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo wa nyumbani ambao utachezwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na nikileka kando gazeti hilo hili ni gazeti la Mwanahabari. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Coastal Union, na habari hii inaandika Simba JKT Queens fainali ngao ya jamii, Coastal Union ya ng'ara nyumbani, Benchika aahidi kuweza kupata ushindi katika Benjamin William Mkapa mara baada ya kuweza kupigwa dhidi ya Wydad goli 1-0 hapo jana, huku Dar es Salaam Young Africa yatua Dar es Salaam kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cristiano Ronaldo afikisha mechi 1200 Alikiba Sabra watoa ngoma ya pamoja, huko Liverpool kicheko United chapwa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia upande wa pili kuna habari ambayo inaonyesha jinsi ambavyo ajali imeweza kutokea, na huu ni mwaka wa mwisho kabisa, ninazungumzia mwezi wa kuweza kufunga mwaka, na habari hii inaandika dira mpya ya taifa kitanzi kipya kwa wapigaji, dira mpya ya taifa kitanzi kipya kwa wapigaji, vyanzo vya mali kumlikwa zaidi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni habari picha hapa inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia ataka mjadala wa uadilifu kwa kuweza kuwapa kipaumbele kwenye dira, akihimiza Watanzania kuwa na ujasiri wa kuweza kuhoji watu wenye utajiri usiokuwa na maelezo. Apendekeza mifumo haki jinai, sekta binafsi na maadili ya taifa kupewa msukumo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine inaandika tahadhari ya ajali ya mwisho wa mwaka yatolewa 2022-23. Takwimu zinadai na zinaweza kuonesha jinsi ambavyo kuanzia Julai 2022 mpaka Mei 2023 kulikuwa na matukio ya ajali 1283 yajayo yasababisha vifo 842. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia Habari nyingine katika gazeti hili inaandika simulizi kutoka mahakamani, watuhumiwa walikamatwa kwa sangoma. Simulizi kutoka mahakamani, watuhumiwa jinsi ambavyo waliweza kukamatwa kwa sangoma. Ni kwa mujibu wa shahidi huyo, walikamata watuhumiwa hao wakiwa kwa mganga wa jadi katika kijiji cha Limumba Kaliua. Katika mahojiano, Karim Kiudwa alikiri kufanya mauaji hayo na kueleza na kutekeleza bunduki. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vibe la MC Mchome mbele ya Rais Samia katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika hali yaanza kuwa shwari Kateshi, huku mamalisha mijini wanavyoweza kupaisha uchumi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa mbali naona baadhi ya wachezaji na habari hii inaandika vipaumbele vinane dira ya maendeleo ya taifa 2050, vipaumbele vinane dira ya maendeleo ya taifa 2050. Mapambano dhidi ya rushwa ni kipaumbele cha kwanza na ukwepaji kodi, kufunganisha miradi na kipaumbele katika uzalishaji, tathmini ya ufuatiliaji, lakini pia kuna mchango wa uchumi ya mashirika mbalimbali. Lakini pia kipaumbele kingine katika dira ya taifa hii ni kudhibiti viashiria hatarishi, sekta isiyo rasmi kujumuisha kudhibiti uchakataji na uchujaji wa mazao, mali bila maelekezo kuhojiwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu Malasusa akemea ukatili wa kijinsia, awapa kazi wanawake, panga Simba kuwakuta wachezaji hao. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taharuki usiku mnene kuvunjika daraja katika kati ya Dar es Salaam pamoja na Bagamoyo, huku habari nyingine naandika familia Profesa Shaba yasimulia shuhuda baba aliyekata roho. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Adaiwa kuuawa wahawara watoto mgogoro wa kimapenzi, vijana wafurahia huduma ya upasuaji kwa njia ya puto. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag mlango upo wazi, Sancho kurejea ndani ya kikosi cha Man U. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika miaka 62 ya uhuru, Rais Samia afungua mlango wa maoni dira maendeleo 2050, atoa wito kwa Watanzania wote ndani na nje ya nchi kuweza kushiriki katika kutoa maoni, agusa uadilifu, maadili na umaskini ili kupata jamii inayoichukia rushwa. Huku Gavu CCM anahitaji wananchi wanaoisikia sifa mwenyekiti wa taifa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Mwinyi apongeza Saudi kwa kuweza kuunga mkono serikali ya Tanzania. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali ya wahisani waongeza nguvu maafa ya Hanang', huduma za maji kuimarishwa zaidi ili kuweza kulinda afya ya wananchi Hanang', huku matanki ya lita 5,000 yasambazwa katika kijiji pamoja na mitaa yote huko Hanang'. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Machinga sauti ya wanyonge sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia awataka kuweza kuimarishwa kwa sekta za uzalishaji. Rais Samia ataka kuweza kuimarishwa kwa sekta za uzalishaji, ahimiza kuweza kufunganisha na kuweza kufungamanisha ukuaji wa uchumi katika sekta hizo za uzalishaji ikiwemo kilimo. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nauli mpya daradara Mikoani za zua gumzo mtaani, huku Bashungwa aagiza TANROADS barabara za changarawe. Katika ukurasa sita ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi, ambapo inadai kwamba hawataka kuweza kuzipa kipaumbele barabara hizo kama ambavyo wanazipa kipaumbele barabara za rami. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akikagua na kiaaga kwa viongozi mbalimbali mara baada ya kuweza kuzindua mchakato wa kuweza kukusanya maoni ya kutoa kwa wananchi kuhusu dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, huku wahisani Cosports 28 wachangia shilingi bilioni 2.5 maafa ya Hanang', bima ya afya kwa wote kuleta mageuzi miaka 62 ya uhuru. Katika ukurasa tano ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa. Lakini pia inaandika kwamba itakavyowezesha kuweza kujenga jamii yenye maadili. Anasisitiza umuhimu wa kuweza kukuza uchumi, wachumi wataka waipunguze tofauti ya kipato. Katika ukurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na habari hii inaandika Samia ataka dira inayogusa maisha. Samia ataka dira ambayo itagusa maisha, na dira mpya ya 2025 yapata mafanikio makubwa. Ukurasa tatu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zanzibar yaeleza faida ya dira mpya, huku Kitila ataja maeneo 10 yatakayoguswa na dira. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika uzinduzi wa mchakato wa dira ya taifa na maendeleo 2050, asema miaka 62 ya uhuru tumeweza, ataka iweze kutumia kama kipimo cha kuweza kujenga zaidi, asema samehe wafungwa 2244. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Taifa Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika sherehe za uhuru mwaka jana zajengwa mabweni shule tisa. Waziri Mchengerwa asema watoto wenye mahitaji maalum ndio wamenufaika zaidi. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahitimu changamkieni fursa nje ya nchi. Dr. Mwigulu afunguka Simba Yanga ni mapacha wanaofanana hawachekani. Huku habari nyingine inaandika serikali ya mapinduzi Zanzibar yadhamiria kuweza kufungua Pemba fursa zingine. Huku habari nyingine inaandika wadaiwa sugu nyumba za TBA Dodoma waanza kuondolewa. Balozi wa Tanzania apokelewa rasmi Ujerumani. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahalisi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahalisi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika hali tete CCM, utafiti mpya watabiri mabaya ya uchaguzi 2025, wajumbe wa NEC waparurana mtafiti. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaandika vigogo wa hamia Dubai, wamo mawaziri, wakurugenzi na vigogo wengine, wanasiasa watoa neno. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CWT kwa kufukuta Mwalimu Kuzoba aibu mazito, huko Poleni Manyara ni salamu za pole za Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo yanaendelea huko Kateshi na Hanang' huko Manyara. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi huu wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kutazama na kuweza kuangalia Kufuatilia matangazo haya moja kwa moja, tafadhali bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja ili kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, burudani, siasa pamoja na uchumi. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi penda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa naweka nukta katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.
Bell icon.